Kama kawaida.
Kama kawaida bwana.
Imekuwa mazoea Simba Sports kuwafunga goli nyingi. Mna kufungwa kupo lakini goli nyingi.
La, bana, si unajua tena mambo ya mpira ndugu yangu, sema mpira ndio una matokeo kama matatu. Tumepoteza tena leo katika uwanja wa Mkapa, sema ni mpira tu.
Kaheza, mimi kuna swali la kizushi nataka nikuulize. Inakuwaje wachezaji wa kigeni wanakuja hapa wanatamba sana na nyinyi mpo?
Yaani tuseme kwamba ni kujitambua tu kwa wachezaji wetu wa Kitanzania. Wenzetu wakija huko wanakuwa unajua wamekuja kufuata kitu fulani. Sasa sisi tuko nyumbani sometimes tuna relax. Ndio unakuta wenyewe wanakuwa wanafanya vizuri zaidi.
Kwa ina maana nyinyi hiyo haiwaumi?
Inatuuma sana.
Ndio.
Ndio.
Nini kifanyike sasa kwa wazawa na sisi tuhakikishe kwamba nyinyi mnaibuka katika ile namba za juu?
Kikubwa ni kujitolea tu, kujituma, kufanya mazoezi kwa nguvu, kuhakikisha kwamba unafanya vizuri.
Na mchezaji akiondoka Simba Yanga inakuwa ngumu sana kurudi au kurejea katika nafasi zile. Shida inakuwa nini? Kwa sababu wewe umepita Simba lakini bado hatukuoni labda kurejea pale.
Kwa msimu huu naweza nikasema kwanza kulikuwa niko na majeruhi ya muda mrefu, ndio maana sometimes nilikuwa sionekani, sichezi. Ya leo nimeanza mazoezi na kama mwezi mmoja hivi ndio nipo kama hivi.
Game leo imemalizika 4-1. Kwako ukiulizwa nani man of the match katika mchezo leo na ambaye amewasumbua sana upande wenu nyinyi Ruvu Shooting?
Man of the match naweza nikampa Kibu Denis.
Kibu Denis.
Eh.
So Pape Ousmane Sakho.
Hapana.
Kwa nini Kibu Denis?
Ananifurahisha jinsi anavyocheza. Yeah.
Shukrani sana.
Pamoja.
Okay, asante.
Haya.